Kualike kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa tukijadili usalama wa nyama. Tutakuwa tukijadili usalama wa nyama. Hakuna ambaye hapendi nyama. Wapo wenye imani zao ambao huwa hawali nyama, lakini bana, kwa wale wala nyama, nyama ni tamu. Binadamu anatakiwa kula kilo 50 za nyama kwa mwaka, lakini ilivyo hapa nchini watu bado ni wavivu kula nyama, wanakula kilo 12 tu badala ya kula kilo 50 za nyama. Lakini kwenye ulaji huu wa nyama kuna usalama gani ambao unapaswa kuzingatia kwa wewe mpenda chipsi nyama, mpenda ugali nyama choma, vile vile unaipenda mchemsho wa nyama, na vile vile unaipenda nyama kupika nyumbani. Unapokwenda buchani unaangalia usalama wa hiyo nyama unayonunua. Kuna magonjwa ya kufa mtu ambayo anaweza kukupata kama hautazingatia. Bodi ya nyama hapa nchini Tanzania ilifanya ziara ya kushtukiza kule Morogoro na kubaini na ambavyo watu wanalishwa vibudu. Niko hapa na ndugu yangu Ezekiel Maro, huyu ni afisa mifugo kutoka Bodi ya Nyama Tanzania. Asante sana ndugu yangu Maro kwa kufika.
Nakushukuru sana Samson.
Watumiaji wa nyama
Ndio.
tupate picha gani juu ya mlichokigundua kule Morogoro kwa sisi tunaopenda ugali nyama choma na kadhalika? Yaani tujijue tupo kwenye kundi gani kama hatujawahi kujishtukia hata siku moja kuangalia na kufanya uchunguzi wa nyama tunazotumia.
Nakushukuru sana Samson, na ni wafahamishe tu wa Tanzania sio wa Morogoro, kwa kuwa Morogoro imekuwa sehemu ya kwanza ambayo tumekwenda kwa ajili ya doria ya kutaka kufahamu chanzo cha nyama kinachouzwa kwenye maeneo mengi ambako biashara za nyama zinafanywa. Na nikwambie tu kwamba Samson, nyama kama ilivyo bidhaa nyingine inatakiwa kuandaliwa kwenye mazingira ambayo yanaeleweka na yaliyotajwa kwa mujibu wa sheria. Tulichokibaini Morogoro, maeneo mengi yanayofanya biashara ya nyama, maana yake ikiwemo bar, pub, clubs na maeneo mengine hasa mabucha, yanauza nyama ambazo hazijakaguliwa. Naposema hazijakaguliwa, maana yake ni nyama ambazo hazionyeshi kukaguliwa kwa namna yoyote ile, kwa maana hazina mihuri, lakini pia hazina mikato inayoonekana kwenye nyama iliyokaguliwa. Nyama inapokaguliwa ni lazima kuwe na mikato maeneo maalumu ambako mtaalamu wa afya ya mifugo anapasua kuona kama tezi au sauti ya mlio wa kisu anapokata nyama inaonyesha kuna dalili ya ugonjwa hatarishi ambayo anaweza kuiweka pembeni kwa ajili ya uchunguzi wa kina, ama akaiona moja kwa moja kwa kujiridhisha kabisa kwamba hii moja kwa moja ina tatizo kubwa, kwa hiyo isifai kwa matumizi ya binadamu. Na kama nyama hiyo imefaa, basi afisa huyo huiweka muhuri ambao tunasema ni muhuri unayothibitisha kwamba nyama hii inafaa kwa matumizi ya binadamu. Na nyama isiyofaa kwa matumizi ya binadamu, katika kila eneo la kuchinjia mifugo, kwa maana ya machinjio, linaandaliwa eneo maalum kwa ajili ya kuteketeza viungo au nyama nzima. Inawezekana ikawa ni kiungo ama ikawa ni nyama nzima, haifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo kuna maeneo hayo katika machinjio. Kwa hiyo nyama ile inapobainika inachukuliwa na inateketezwa mbele ya mmiliki akiona, ili asije akarudi nyuma akasema nyama yake haikuwa na changamoto, kwa hiyo haikuteketezwa.
Okay. Kwa kuangalia ile operation ambayo mliifanya Morogoro, mmepata picha gani kwa sisi watumiaji wa nyama, watu ambao hatujali, tunajinunulia tu hizi nyama?
Ndio.
Siku hizi kuna mishikaki sana, tukatiza mahali kuna mishikaki huko kwenye visipoko, na watu wakitwanga hivi kwenye pilipili wakiweka mdomoni, umwambie mtu kitu.
Ni kweli kabisa. Ni wafahamishe tu wa Tanzania kwamba wanatakiwa kuchukua tahadhari ya kula nyama maeneo ambayo hayajatambuliwa, hayajarasimishwa kwa ajili ya kufanya biashara ya chakula, kwa sababu nyama ni sehemu ya chakula. Na maeneo haya, kwa mfano bucha ni eneo rasmi kwa ajili ya kupata kitoweo kinachoitwa nyama ambacho ni chakula, na bucha lina vigezo na masharti vinavyotakiwa kufikiwa ili liweze kufanya hiyo biashara, ambapo bodi ya nyama atatakiwa kulisajili kwa mujibu wa sheria ya nyama, sheria ya tasnia ya nyama namba 10 ya mwaka 2006, kupitia kanuni ya usajili.
Lakini vile vile bodi ya nyama inataka kujua ni daraja gani la nyama litauzwa kwenye bucha.
Mm.
Lakini kuna watu wa TFDA ambao lazima wahakikishe kwamba eneo lile limefikia vigezo vya kuuza chakula ambacho kitakuwa nyama na kitamfikia mlaji kikiwa ni salama.
Mm.
Lakini vile vile afya ya muuzaji lazima ifahamike kwamba muuzaji anayeuza hapa ana afya sahihi ambayo inamruhusu kuuza nyama.
Mm. Okay.
Lakini vile vile vitu vingine ambavyo muhimu kwenye hilo bucha. Lakini unapokwenda kwenye eneo la stand au kituo cha daladala, unakuta kuna mtu ana jiko pale, ana nyama, ana mishikaki na ndizi, lakini huyu mtu hafahamiki na mtu yoyote, wala ile nyama haijulikani ilitoka wapi, wala imechinjwaje, wala inaandaliwaje.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unaiona tu tayari anaweka juu ya mkaa na kuanza kuchoma na kukuuzia.
Mm. Hapo hapo, kwani ule moto ambao unafika kiasi cha nyuzi joto 100 hautoshi kuua au bakteria wabaya?
Hapana, niseme hivi kwamba tena kwa sehemu kubwa nyama za kuchoma huwa tunakula zikiwa hazijaiva.
Ah?
Yes, tunakula hazijaiva kwa sababu ukitaka kujua nyama imeiva, manake lazima muda iliyoandaliwa uwe ni muda ambao unatosheleza ile nyama kuiva.
Mm. Mm.
Zile nyama za mishikaki tunazozungumza mimi na wewe leo hapa za stand, utazitazama kwamba anaitoa kwenye safuria ambako ndiko kwenye spoke, anaweka pale, mtu anaisubiria hapo hapo ili aile.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikimaliza dakika 5 mtu anachukua anaanza kula, hata anaiandaa pale hajamwambia imeiva, ye tayari anaona anachelewa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa, pamoja na nyama ile hatujui ilikotoka wala ilikoandaliwa, lakini tunakula ikiwa bado ni mbichi.
Mm. Du. Du. Ambapo tunakaribisha
Athari nyingi zaidi, kwa sababu yako magonjwa ambayo yanapobainika kwenye nyama inatakiwa kuhifadhiwa kwenye nyuzi joto chini ya 8 kwa siku 14, ule ugonjwa unakuwa umetokomea.
mm. Mm.
Sasa hebu fikiri kama tu unatakiwa uigande kwa siku 8, kwa siku 14 ndio aina fulani ya ugonjwa iwe umetokomea, ama ichemshwe kwa masaa yasiyopungua 4 ndio huo ugonjwa uwe umeondoka na ifae kwa matumizi ya binadamu.
Kwa hiyo kumbe kwa mm. Mm.
Lakini zile ni nyama ambazo zinachomwa kwa muda mfupi, zinaliwa kwa muda huo huo, na hivyo zina hatari kubwa sana ya mlaji kama ile nyama sio haijakaguliwa na ina athari moja kwa moja zinaenda kwa mlaji, kwa sababu kiukweli na kwa sehemu kubwa anakula nyama ambayo haijaiva, ni half cooked meat.
Mm. Yes. Na kwa kweli taarifa zinaendelea kuwafikia ndugu zangu maeneo ya Ushirombo, maeneo ya Rombo, maeneo mengi sana hapo Mjoroni, maeneo ya Mbuyuni huko. Tunafahamiana sisi wapenda nyama. Na muda mchache ujao ndugu yangu Ezekiel Maro ataendelea kukujuza unayopaswa kuyafahamu kuhusiana na usalama wa nyama. Bwana, asante sana kama upo Mkumbara hapo Korogwe mkoani Tanga, vivyo big up sana kama upo mtaa wa Ng'ong'ona, mtaa wa Ng'ong'ona hapo katika manispaa ya mkoa wa Dodoma, bila kusahau Nyang'hwale hapo mkoani Geita. Tunaangazia usalama wa nyama hapa nchini kwetu Tanzania, nchi ya pili kwa kuwa na mifugo mingi barani Afrika ukiachia mbali Sudan, ambapo mpaka muda huu na kujulisha tuna ng'ombe wapatao milioni 28.4. Hawa ng'ombe ambao wakichinjwa nchi nzima siku moja kila mtu atakula nyama. Sasa usalama wa nyama upo vipi? Na kwa taarifa yako tu nakujuza, nyama nzuri sana ni ile iliyolala kwenye friji kwa muda mrefu mpaka siku 4. Unaambiwa hiyo ndo nyama tamu na salama zaidi. Nikiwa ndugu yangu hapa Ezekiel Maro anatoka Bodi ya Nyama Tanzania, na ana mengi ya kukujuza. Sasa watu ambao ni watumiaji wa nyama kama mimi, tuanze kufanya nini ili tujue kwamba hii nyama ambayo tunatumia ni sahihi kabisa, ni salama, tusije tukaumwa, maana mpaka TB inapatikana humu ndani kwa mtu anakula nyama isiyopimwa.
Nakushukuru sana. Ni kweli kwamba yapo magonjwa mengi kama ulivyosema, TB ni moja ya magonjwa ambayo yanaweza kumpata mlaji. Na nini mlaji, hatua gani mlaji azichukue ili asijikute anakwenda kununua nyama isiyo bora na salama.
Sheria ya nyama inaelekeza na ni takwa la kisheria kwa kifungu cha 17 kwamba sio ruhusa kwa mtu yoyote ile kufanya biashara ya mifugo, nyama, bidhaa za nyama, kuendesha mnada kama mtu huyu hana cheti halali cha usajili kinachotolewa chini ya sheria ya nyama.
Okay.
Na maana yake ni nini? Maana yake hiyo ni kuonyesha kwamba huyu mtu kama ana cheti cha usajili ambacho kinaelekezwa vizuri kabisa kwa mujibu wa sheria wa kanuni ya usajili ya mwaka 2011 kwamba cheti kile unapokuwa umekipata baada ya kukaguliwa na kufikia vigezo na masharti vilivyowekwa chini ya kanuni ya usajili, cheti kile unatakiwa ukiweke buchani kwako kiwe kinaonekana.
Okay.
Maana yake wewe Bwana Samson ukiingia buchani, unachotakiwa kukitazama ni je, mtu huyu ana cheti cha usajili kutoka bodi ya nyama?
Okay.
Na kama anacho, je, ana cheti cha usajili kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kinachompa ruksa ya kuuza kitu kinachoitwa nyama, chakula kinachoitwa nyama?
Nyama.
Na tatu, huyu mtu anayeuza amepimwa afya, ili sije ukakuta nyama yetu au mnyama wetu alikuwa ni mzima, hana changamoto yoyote, lakini muuzaji yeye ana shida, labda ana TB, labda ana kitu kingine ambacho kinaweza kutoka kwa binadamu kwenda kwenye nyama. Kwa hiyo yeye anakuwa chanzo cha kuiharibu ile nyama. Kwa hiyo pia afya ya mlaji ni sharti na takwa kwamba lazima ifahamike pale buchani.
Okay.
Kwa hivyo vyeti vitatu ni muhimu sana kabla hujatazama mapato na vitu vingine ambavyo vitakuja baadaye, lakini kwanza nyama hiyo, eneo hilo limetambuliwa na mamlaka hizo na muuzaji amepima nyama afya.
Hebu tuende kwa tuangazie na sisi tunaokula chipsi mishikaki.
Hapo kwa wale wanaopenda chipsi mishikaki ni changamoto kubwa zaidi, kwa sababu huyu mtu huwezi kumkuta na cheti cha usajili pale alikosimama. Huyu mtu huwezi kumkuta na amepima afya pale alikosimama. Huyu mtu pale alikosimama ni aghalabu sana kumkuta na cheti cha TFDA kinachomruhusu kuuza nyama. Ndio tunasema ni muhimu sana tukala nyama kwenye maeneo ambayo yanatambulika. Nenda restaurant, nenda eneo ambalo linatambulika kufanya biashara ya nyama.
Maswali ya papo kwa papo. Kuna nyama tunazoziona kwenye maduka makuu.
Ndio
Maduka makuu Kiingereza wanaita supermarket.
supermarkets. Sawa sawa.
Ni salama?
Nikufahamishe tu kwamba maduka yale makubwa kwa sehemu fulani yana usalama wa nyama, kwa sababu maduka yale yamelenga walaji wa daraja la kati na la juu.
Okay.
Hawajalenga hao watu wanaosimama wanakula mishikaki. Ni machache sana mtu anayekula mishikaki maeneo ya Buguruni, Mbagala, sijui Kawe, wapi huko, aukute huyo huyo anakwenda tena supermarket yenye jina lake anakwenda kununua nyama. Hapana. Utamkuta yule ambaye ananunua kwenye mabucha tena ya uchochoroni ambayo hata hayajapata fursa ya kutambuliwa na bodi ya nyama, ndio huyo anayesimama maeneo haya kununua mishikaki ya kwenye spoko.
Du.
Kwa hiyo nikwambie tu kwamba maeneo haya ya supermarkets ni maeneo yanayojitahidi kupata nyama kutoka kwenye maeneo yaliyotambuliwa na wenye.
Kwa haraka haraka mtu anaichinja nyumbani kwa haraka haraka.
Ndio. Ndio. Kimsingi unapotaka kuchinja nyumbani upo utaratibu, kwa sababu lazima utoe taarifa ili upatiwe huduma ya kukagua, na kama nyama hiyo inatumika kwa zaidi ya kaya moja, lazima nyama hiyo iweze kukaguliwa vizuri, kwa sababu itatumika kwa watu wengi, na uweze kupata pia muhuri. Unaweza pia kupatiwa huduma ya muhuri kwa sababu umeomba kwamba nitafanya hiki kitu nyumbani kwangu ni kwa ajili ya sherehe. Kwa hiyo ili kuwalinda walaji, atakuja mtu atakagua na nyama itapata huduma.
Sawa.
Lakini tusichinje bila kutoa taarifa alafu tukalisha watu wengi.
Sasa ndugu Maro, japokuwa kuna nyama fulani nilitaka uniambie lakini nitakuuliza baadaye.
Nakushukuru sana Samson. Sawa sawa.
Si unaijua ile?
Nitakusaidia hilo.
Bwana, mimi ni Samson Charles. Kwa msaada wa Mungu tutaonana tena siku ya kesho.